There are three ways you can execute your construction project. Way number one is called a full contract. A full contract is whereby you give your builder the mandate to look for materials and to look for labor. Sasa wewe hapa ni penye unataka tu funguo ya nyumba. The second way is called a labor contract. A labor contract ita apply kwa ule mtu mwenye maybe anaishi karibu na site yake na anajua Maina anauzanga mchanga, Kenywa anauzanga kokoto, mtu wa simiti ni Jemo, maybe ni mabeshte wake. So huyu client ako na connections zake za materials. Kwa hii labor contract, wewe utanunua materials, mimi nikuje na team ya kazi. And how do you know the amount of materials utanunua? During the design stage, I'll give you a building material schedule, BMS, yenye itakuonyesha kama ni foundation unahitaji 200 bags of cement, 2 trucks of sand, 3 trucks of ballast, that way. The last but not least way is the technical site inspection contract, whereby wewe uko na fundi wako na uko na watu wako materials, but you need someone mwenye atakuja angalie hawa watu wako material, what kind of materials are they bringing you? Kama ni mawe, wanakuletea mawe mzuri ama mawe reject. Kama ni mchanga, ni mchanga iko na matope ama ni mchanga mzuri. Also utahitaji mtu mwenye atakuja kukuangalia huyu builder wako ama huyu fundi wako mwenye unasema uko na yeye anafanya kazi inakaa aje. Does he give you the right quality of work? So it's either you give me a full contract, a labor contract, ama a technical site inspection contract. I'm usually very open to work with you as a full contractor, ama a labor contractor, ama an inspection contractor. Why am I telling you this? For you to plan better and build better, you need to know how do you deal with your builder. Wengine wenu mnasumbuliwa sana na wale watu wenye mmepatia kazi ya kujenga. Kwa sababu ya nini? You don't have the right knowledge. Alafu ule mtu umepewa kukujengea anakuchukulia advantage kwa sababu anaona huyu mtu hajui mambo ya mjengo. But for us, first tunakueducate, tunakwambia this is how to go about it. When it comes to obtaining a plan, this is how you look for the right plan for yourself. When it comes to approvals, hivi ndo approvals zinafanyangwa. When it comes to contracting, these are the options. When it comes to the actual building, hivi ndo kunaendanga. That way we are able to plan for you better and build for you better.